Raila, sio cha ODM peke yake, hata LDP walifukuza watu. Ikiingia ODM wanafukuza watu, ni chama chake tu. Kwa hivyo sio chama kinafukuza watu, ni yeye anafukuza wabunge. Inafaa ieleweke kwamba hata wakati wakienda mahakamani, najua mahakama itasimama ieleze, kwa sababu kwenye koti wanasema yule ambaye anatoa tuhuma ana kazi ya kuthibitisha. Ikiwa wanatoa tuhuma kwamba Mheshimiwa Jalango kwa mfano amekaidi ama amekiuka sheria za chama, lazima wakuje kotini ama wakuje kwenye tribunal waweze kuthibitisha alikiuka namna gani, kwa sababu kwenda Ikulu kusalimiana na rais kuongea mambo ya maendeleo ya eneo bunge lako si makosa. Vile mwenzangu ameeleza hapa, Section 14A ambayo wanajikitia wao wenyewe hawaheshimu, kwa sababu kama kuenda kuongea na rais ni kukiuka sheria za chama, basi Raila tayari amekiuka sheria za chama kwa kuenda kukutana na rais Mombasa.
No.
Kwa hivyo asiwe mtu ambaye anataka kutumia chombo hiki chama chake cha kuadhibu wale ambao wanahisi wako na maoni tofauti. Maoni tofauti hapa ni kidogo tu. Hawapingi ODM, hawapingi chama cha ODM, lakini wanataka eneo letu ambalo limeachwa nje liweze kupata nafasi ya kuingiliana na serikali ili tuweze kupata rasilimali zile. Hatuwezi kujidanganya kwamba rais hana maendeleo. Kuna maendeleo chungu nzima ukienda kuongea na rais. Ndio sababu hata yeye alitaka kuwa rais wa Kenya ili aweze kupanga maendeleo.
Naam.
Na Ruto ni rais anapanga maendeleo. Anataka sisi tuwe nje, wengine wakipanga maendeleo huko ndani. Alafu hawa wabunge wataanguka kura kwa sababu hatakuwa amefanya kazi yoyote.
Naam, asante. Nurdin, masuala ya kisheria, tunajua kuna vile vitu ambavyo kiongozi anapofanya kama kubuni chama kingine, kuhusika ama kuunga mkono katika kubuniwa kwa hivyo vyama na masuala mengine mengi, nafikiri kama masuala matano yaliyo katika sheria na kipengee hiki, ikiwemo vile vile kuunga mkono hoja na misimamo ya chama kingine. Nafikiri ndio hoja ambayo imetumika katika kuadhibu viongozi hao. Lakini swala la kuwa na mikutano na kiongozi kwa mfano kama rais, huwa unatoka upande wa upinzani. Hili katika sheria linakuweka katika hatia ya kuvunja sheria yoyote katika sheria za vyama na kukupelekea kupata adhabu sawia na iliyotolewa kwa viongozi hao.
Unajua kukutana na rais haina shida. Lakini shida ni pale ambapo inaonekana ni siasa inafanyika. Kwa sababu unajua pia lazima tuongee ukweli. Unajua katiba ambayo tunayo leo, mbunge ana kazi tatu. Ni uwakilishaji, kutunga sheria na ile wanasema ni oversight. Sawa? Hakuna mahali mbunge ana kazi ya kwenda kusema na kutafuta maendeleo. Tuko na devolution. Unaelewa? Na ujue maendeleo ama tuseme budget inatengenezwa bungeni. So appropriation ikifanywa bungeni, ulikuwa wapi ikifanywa? Ndio maana pale unaona kidogo inawasuta hao ambao wamepatikana kwa shida. Sababu ukumbuke, tukisema ukweli, ukumbuke Kenya tunashinda uchaguzi kupanga uchaguzi mwingine. Na rais amesema tayari yeye anajipanga na Raila hatakuwa hata na maejenti. Ukumbuke amesema vile. Na ujue inaonekana ya kwamba ni kama vile ambavyo nimekuambia, vile ambavyo alitengeneza siasa yake ya Mount Kenya, ndio vile ambavyo anataka kuingia ngome ya Raila. Na Raila anahisi ya kwamba watu hawa wanatumiwa kunipiga mimi. Lakini sasa kidogo yeye pia kuna shida, kwa sababu ujue umesema wanaeneza sera ya chama fulani. Ukumbuke vile ambavyo amesema ni ukweli. Pindi ambapo wataendeleza kesi hizi ambazo wanasema wamfurushwa katika chama, ujue lazima utaweza kuonyesha sera gani hiyo ya UDA ambayo kule wanaendesha.
Ithibati.
Lakini ukumbuke kwa ukweli ni kwamba siasa yetu kuna utovu wa nidhamu. Sababu mtu amechaguliwa leo lakini kesho amebadilika ameenda. Ni sababu ile yale maono ambayo ya chama hana. Kwa sababu nimekuambia watu wanaingia chama kupata uongozi, wakishapata uongozi wanaachana nayo. Lakini kwa ukweli ni kwamba unajua pia mambo mengine zingine lazima tuseme ukweli. Kama kweli unahisi chama hii nakandamizwa, nateswa, nafanywa nini, na kweli wewe unajua kwamba wewe kweli unakura, ni rahisi ukweli jiuzulu katika chama ile, rudi uchaguzini, simama na wale ambao unataka kusoma nao. Lakini ujue kidogo hakuna mwanasiasa ambaye anajaribu hiyo, sababu ni ile wanasema ni gamble. Unaweza rudi na kesi kubwa unaweza kosa kurudi. Sasa ni pale hao wanajipata katika shida, lakini ukumbuke si hao wa kwanza. Kuna Ephraim Maina ambaye kitambo alipata shida, kuna Aisha Jumwa. Utapata kesi hizi zitaendelea mpaka kidogo tukistuka uchaguzi ule mwingine umekuja. Na watu hawa hawatakuwa katika ODM. Hiyo ni ukweli wa mambo.
Naam, tukirudi kwako Kennedy, kuna swala ambalo limeligusia wakili Nurdin kuhusiana na maendeleo, na nafikiri katiba inaweka wazi maendeleo yanakuja vipi iwapo wewe ni mbunge, iwapo wewe ni seneta, na majukumu yako yanakusaidia vipi kuleta maendeleo.
Kuwepo kwenye upande wa serikali iliyopo uongozini ni kitu ambacho unafaa kufanya kama kiongozi kupata maendeleo, ama unafaa kujua kwamba maendeleo ni haki ya kikatiba ya mwananchi aliyekuchagua na unafaa kuyatekeleza usipojali upande ulioko?
Kwa wakati huu tunajua maendeleo ni haki ya kikatiba. Na wakati huu pia tunajua kwamba katiba hiyo ambayo imeweka maendeleo kuwa haki ya kikatiba pia ndio imewapatia wabunge kazi tatu vile ambavyo amesema. Kazi mbili hufanyika bungeni na ya tatu huweza kufanyika mahali popote. Kazi ya kwanza ya kuangalia vile ambavyo hela za serikali zinavyotumika ambayo tunaita oversight. Kazi ya kutengeneza sheria ni moja kwa moja ndani ya bunge. Lakini kazi ya uwakilishi, unawakilisha nini? Unajua, mimi nikiwa mwalimu wa masuala haya huwa naeleza kwamba yule ambaye ni kiongozi ambaye ana kazi ya kuwakilisha wananchi anawawakilisha katika kila kitengo ambacho wale waliomchagua wanataka wawakilishe. Awawakilishe kujenga na kutafuta barabara, awawakilishe kwenye matanga, awawakilishe kila mahali, kwa sababu yeye akizungumza atakuwa amezungumza kwa niaba ya hao. Kwa hivyo kule kuwawakilisha na kuongea kwa niaba yao ni pamoja hata na kwenda kuongea na rais. Viongozi wale waliomchagua walimpatia nafasi aende bungeni. Kule kwenda bungeni ana kazi nyingi ikiwemo kuenda kuongea sauti yao kwa yule ambaye amepata uongozi wa taifa. Kwa sababu tulikuwa katika shughuli za competition, tulikuwa tunajaribu kung'ang'ana, unajua. Kwa hivyo yule ambaye ameshinda kwenye ushindani ndiye anaongoza. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa upande huu, hakuna shida wewe kwenda kwa yule ambaye amepewa nafasi hiyo ya kufanya maamuzi ya mwisho kuhusu kila kitu. Wale waliokuchagua wanaweza kukuambia, hey, enda kwake, hata kama tulikuwa tunatafuta kupitia hii njia, njia yetu imeanguka kwa sababu tulikuwa pewa kule Canaan kulikuwa na mamba hatujapita. Sasa sisi hatuwezi kubaki nyuma wakati wengine wamepita wako Canaan, sisi tubaki huku Misri. Kwa hivyo kama Jaluo, kama wale viongozi wetu, kwa sababu ni Wajaluo, Jalango ni Jaluo, Eli Jaluo, Elisha Jaluo, mbona hawakufukuza hapa Saris? Mbona hawakufukuza wale kina Hamisi wale ambao wanatembea na rais? Mbona hawajafukuza wale mabagavana ambao wanafanya kazi na rais? Kwa sababu kwa magavana wanasema ati there is intergovernmental relations. Lakini hata kwa wabunge pia kuna inter relationship between the three arms of government. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba wabunge wanapoenda kwa rais. Jambo la mwisho ambalo naweza kumwambia ndugu wakili hapa, utovu wa nidhamu katika sheria ama mambo yetu ya kisiasa ni kila mahali. Huyu ambaye anaadhibu wengine ana utovu wa nidhamu zaidi. Wakati alikuwa katika serikali ya wakati walikuwa wanapambana na Uhuru Kenyatta, kila mtu alishtuka tu, hata wanachama wenyewe wa ODM walishtuka tu kwamba wamesalimiana na Rais Uhuru Kenyatta. Yeye aliomba nani? Yeye alienda kwa NDC gani ama NEC gani ya chama gani kuambia kwamba tunaenda kusalimiana na rais na tunaenda kuungana katika kutekeleza shughuli za serikali. Raila Odinga aliamka siku moja akaenda akaongea na Uhuru Kenyatta, akamuita ndugu yake wakasalimiana. Hiyo ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu na yeye hakuadhibiwa. Sasa unajua wanasema watoto husoma kutoka kwa wazazi. Kama mzazi ndiye ana utovu wa aina hiyo ya nidhamu, wewe pia kesho unaingia bungeni unapatikana uko Ikulu unaongea na rais, kwa sababu hata yeye hakuomba yeyote wakati ule, wakakaa miaka 5 bila kutuambia hata sisi waliokuwa wanachama wakati huo walikubaliana nini na rais. Hakuna yeyote alijua walikubaliana nini ya Uhuru, hakuna chochote. Wakakaa miaka 5 hatukujua walikuwa na mpango gani. Kwa hivyo mimi nasema utovu wa nidhamu katika vyama vya kisiasa nchini Kenya kutokana na kwanza viongozi hawa ambao wanajifanya kupigania demokrasia nchini. Kwa hivyo waache nafasi kila mtu aingiliane na yule ambaye anataka kuingiliana naye. Najua haya hayatapita kotini. Wataambiwa kaeni bungeni mpaka miaka 5 ishe. Ngoja utaona.
Naam. Nurdin, maoni yako ni yapi kuhusiana na kusaka nafasi ya maendeleo kwa watu waliokuchagua, kwa ukiwa upande kwa mfano upinzani, umechaguliwa tayari ni kiongozi, unasema sababu kuu ni kutafutia watu wako maendeleo ndiposa ukuwa kutafuta mahusiano na upande wa serikali.
Unajua, kwanza kabisa amesema kweli, maendeleo ni haki ya kila mtu kwa sababu unatozwa ushuru. Unajua pale ambapo unaapishwa kama rais, si rais wa Kiambu, Murang'a, Nairobi, ni rais wa nchi nzima. Na ujue pale ambapo unakuwa rais lazima pia utakuja fanya kazi na kila mtu. Sababu ni kweli tuko na serikali tatu. Unaelewa? Lakini ukumbuke pia, unajua tumeongea kuhusu utovu wa nidhamu. Ukumbuke pia si ODM tu. Wakati tulikuwa na ile mswada ya finance, wakati ilikuwa bill bado finance bill pale bungeni, kumbuke Alice Wahome alikuwa anaipinga. Pindi alipoipinga, UDA yenyewe ilimwambia itamwadhibu. Mpaka wakaenda wakakuwa mpaka na rally pale kwake.
Na ujue kwa kimombo wanasema the Riot Act, akasomewa akaambiwa lazima afuate chama. Unajua tuseme leo watu waamke, wale ambao ni wa UDA waanze kupinga yale maono ambayo kinara wa UDA ako nayo, utaona haya yatayafuata. Kwa sababu ukumbuke, ndio maana nasema kuna utovu wa nidhamu, na si ati ni ODM tu, ni kote. Kwa sababu shida tunayo kubwa ni kila uchao ni siasa tunapiga tu, na kila mtu anajitengenezea yake. Kuna yule ambaye ni mbunge sasa anajiuliza nitakuwa seneta vipi? Kuna yule ambaye ni gavana anajiuliza nitarudi tena vipi? Watu wanasahau hapa katikati kazi lazima ifanyike. Kwa sababu ukijiuliza, ndio umesema unaenda kutafuta maendeleo, wewe ni mbunge. Pindi ambapo unatafuta maendeleo ama ni uwakilishaji ambao utaita uwakilishaji, kuna mswada gani ambayo umeleta bungeni saizi? Unajua saizi kuna changamoto nyingi. Unaelewa? Kuna mswada gani ambao unaleta bungeni kwa sasa? Ama unajua kuna wale ambao waliweza kusema development and oversight cannot run hand in hand. Kuna sababu. Na maana pale kidogo unaona kuna tashwishi kuhusu CDF. Kwa sababu koti inasema huwezi fanya oversight na bado huwezi kufanya development. Yule ambaye unachunguza ndio yule bado tena anafaa kupatia pesa uweze kutumia. Ndio unapata kidogo hapo awali wabunge walikuwa wanashikwa na ile CDF. Kwa sababu wanajua wakiitumia vibaya hawezi tena rudi nyuma waanze kuchunguza serikali. So tuko na ile tuna shida ambayo lazima tutatue. Vile ambavyo nimekuambia, hao ambao wako ODM sasa ni zamu yao. Lakini pale ambapo utaona kuna wale ambao watafika mahali waanze kutengana kidogo na yale maono ambayo yako UDA, yao haya yatawapata. Ndio maana kwa sababu nasema shida ni kwamba wale ambao wanatafuta viti ama vyeo ama wanatafuta kuwa viongozi, mtu anajiuliza nitapata vipi? Sababu siasa yetu kikubwa ni vile vile ambavyo tunayo. Ni ile hii ni ngome ya mtu fulani. Yule amesikia ndugu yangu hapa anasema anataka kujitoa katika mambo ya ngome ya mtu. Iweze kuwa huru kila mtu kutengamana na yule ambaye anataka kutengamana nayo ni haki yao. Pale ambapo Kenya tutafika mahali pale uweze tuseme uweze kuwa vile ambavyo anasema Luo Nyanza, uweze kuwa mbunge na chama tofauti ambayo si chama ya kinara fulani, ama iwe Rift Valley ama iwe mali yoyote, tutasonga mbele. Lakini kwa sasa kile ambacho tunayo ni lazima, unajua ile wanasema flexing of muscle. Unajua kuna kitu ambacho wanasiasa wanapenda kusema, respect the party leader. Sasa unajua lazima kuna watu ambao amesema kuna wale wameponea. So unajua kwa kila kuponea kuna wale ambao lazima nao watumiwe kama example. Kwa kikweli saa zingine si haki, lakini unajua koti iko, kama kile ambacho wanashtakiwa hayana uzito wowote itaonekana mbele.
Naam, tukisalia kwenye hilo, masuala ya sheria za vyama, vyama vina katiba tofauti kulingana na yale maono na mikataba ambayo, masuala tofauti ambayo wanayatazamia kama chama. Kiongozi yoyote wa upande wowote anapovunja sheria ya chama, kuna masuala ambayo kisheria yanafaa kufanywa, kuna kutozwa faini na masuala kama haya kufurushwa na mengine. Viongozi wanaoponea kwa upande wa vyama kama ulivyotaja, inakuwa ni maonevu, inakuwa kuna sheria ambayo inawatetea. Nafikiri pia wakili atakuwa anatuambia iwapo kuna vile ambavyo wanaweza kuwa wanatetewa kisheria, labda ndio maana tunaona wameponea, lakini kwa upande mwingine labda sheria iliwatetea kwa upande wao.
Kweli kile kilichotendeka ODM ni maonevu, na ni maonevu ambayo ni ya kiwango cha juu zaidi. Ni maonevu. Yale ambayo yalitendwa na wale wanaotuhumiwa hayawezi kuwekwa kwa kiwango cha kuwa makosa ya kutolewa kwa chama. Unajua kutolewa kwa chama ni kitu kikubwa sana. Sijui mbona, sijui kwa nini wanakitumia tu kama kitu kidogo hivi tu. Unajua ni jambo la kwanza, wale ambao wanatumia kwanza ni kama hawaelewi hatari ya kutenda hicho. Na najua koti za Kenya hazitakubali, mahakama hayatakubali haki za kimsingi ya mtu kushiriki, kuchaguliwa na pewa kuwa na nafasi, alafu anatolewa tu kwa sababu mtu fulani amelala, ameamka akaona huyu amemkosea, anafukuzwa kwa chama. Tuko na kitu ambacho kinaitwa constitutionalism, yani hali ya kuhisi kutumika kwa katiba. Unajua katiba ya Kenya ambayo tuliandika na kujipatia kama Wakenya ilikuwa kwa sababu fulani. Hatukuamka tu tukajipatia katiba hiyo. Tulijipatia katiba hiyo kwa sababu ya historia ile ambayo tumekuwa nayo ya kudhulumu watu, kunyanyasa watu. Alafu zaidi ya yote tulikuwa na haja ya kwamba taifa letu liweze kuongozwa kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu wa maamuzi ya mtu fulani. Kilichofanyika kule ODM ni maamuzi ya mtu fulani ambaye ameamka na watu wake wakajihisi kwamba huyu hatumtaki.
Wakatia kikomo hapo. Kile ambacho ninasema, sheria za kushiriki na kushughulika na masuala ya kisiasa na vyama vya kisiasa nchini viko wazi. Kama kuna makosa ambayo mtu amefanya, jambo la kwanza ni kuitwa, asikizwe. Kwa nini ulienda Ikulu? Ulienda kuleta maendeleo? Ndio, gani? Alafu aambiwe kwamba ni jambo baya wewe kwenda huko kutafuta bila kushauriana na chama. Kwa hivyo, kwa sababu ya makosa hayo tunakupa
Kwa nini?
onyo. Tunakupa onyo kwamba usijaribu tena. Na wakionekana kuendelea, ndio sasa wataambiwa kutenda kosa mara ya kwanza si kosa, ndio, lakini sasa umetenda mara nyingi, basi tutasema una makosa, na kwa sababu ya ukaidi huu tutakuambia tukutoze fine. Jambo la pili ni kuwatoza fine. Kisha tatu ndio wanafurushwa. Sasa kama ashatozwa fine na akalipa ama amekataa kulipa, sasa wanasema kwa sababu ya ukaidi wa kutotii yale tuliyokuambia, kutotoa faini tuliyokutoza, sasa wewe kwenda. Hatuwezi kukana. Lakini hii ya mtu kuamka asubuhi na kukaa kwa mkutano fulani na watu wachache ambao tunawaita kwa Kiingereza henchmen wake, alafu anawafukuza wale ambao hataki, udhalimu, ni utovu wa nidhamu kwake yeye mfukuzaji, hata zaidi ya yule aliyefukuzwa.
Naam, asante Kennedy. Nitakuwa narejea kwako Nurdin baada ya pumziko kuweza kupata tathmini ya kuhusiana na majukumu katika upande huu ya msajili wa vyama. Kuna masuala ya tribunal vile vile, tunaona lile jopo ambalo litaweza kuangalia kesi za wale watu waliotimuliwa na kuweza kutaka kujitetea. Pia masuala kama hayo kisheria yanasemaje? Mtazamaji, nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea nitakuwa naazamia zaidi mazungumzo haya. Usiende mbali.
KTN News. Get the whole story.
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs.
Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Naam, mimi ni mwanahabari wa michezo. Huu ni mwaka wangu wa 17 katika shirika hili la Standard Group. Twapenda michezo kwa sababu tuwapeperusha bendera ya Kenya kama mabalozi tu, yaani tunatumia michezo kuwa mabalozi sio wa nchi ya Kenya tu bali pia nje ya mipaka. Maanake michezo huleta afueni, huleta raha, huleta bashasha, mahanja. Naam, barabara kabisa mpenzi mteule makala Zilizala Viwanjani. Hujambo na karibu. Kuna kijibaridi hapo nje lakini hapaja haribika. Naam, tunasema sisi ndisi na hapa ndipo. Mimi ni wako Hassan Juma, mhariri wa michezo Standard Group. Salia papo hapo KTN News, Zilizala Viwanjani, Inside Sports, Scoreline. Hapo hapo ndipo mahali maalum.
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs.
Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
News. Get the whole story.
Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami hapa ndani ya KTN News na kwenye sehemu hii ya jarida ambapo leo tunazamia swala la demokrasia ya vyama vya kisiasa na anamhusisha Kennedy Ondiek ambaye ni mratibu wa chama cha UDA mkoa wa Nyanza, vilevile namhusisha Nurdin Kagai ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naam, tukirejelea mazungumzo haya Nurdin, nafasi ya msajili wa vyama katika kuhakikisha kuna nidhamu vyamani na masuala ya vyama na usawa yanakwenda sambamba ni ipi katika sheria
Kwanza anatumia ile katiba ya chama.
ya chama?
Kila chama ina katiba yake na kila katiba ni tofauti, na kila katiba inaonyesha vile, ingawaje kama kuna dispute, vile ambavyo ile dispute resolution mechanism. Najua anaangalia hiyo pia. Ndio maana unajua kabla ufanye maamuzi lazima pia mtu aweze kupata fursa ya kujitetea. Ndio maana maamuzi yanafanya, na hata maamuzi yakifanywa unapewa ruhusa ya kuweza kuappeal maamuzi yale. Na ndio maana kuna hiyo process refu kabla tufike mahakamani. Kuna msajili wa vyama, kuna Political Parties Tribunal. Ndio lazima uweze kupata haki ama haki iweze kupatikana. Hata kama haki haiko upande wako, bora haki iweze kupatikana. Ndio maana lakini ujue kuna wale ambao wanasema kuna tetesi ambao kuna wale wanasema kwa kimombo sacred cows ambao hawajafurushwa wametozwa faini, na kuna wale wamefurushwa. Unajua hakuna sheria ya watu fulani na sheria ya mtu mwingine. Unajua sheria ikionekana hiyo basi si sheria. Sheria lazima iweze kufuata mkono mmoja iweze kuonekana ilifuatwa kwa sababu fulani. Kama wale ambao wamefurushwa lazima iweze kuonyeshwa ni nini haswa walifanywa ama walifanya ndio maana wamefurushwa. Kwa sababu unajua kusema wamefurushwa katika chama, basi watu hawa kile ambacho wanamaanisha lazima turudi uchaguzini. Kwa sababu wanasema the party that sponsors you to office. Kama imesema sasa imekunyang'anya tiketi yao ama wamekutoa katika jina ya usajili wa vyama, inamaanisha kwamba lazima turudi uchaguzini. Ndio maana unaona ndugu yangu anasema aamini koti inaweza kubali turudi uchaguzini. Ujue shida tunayo kubwa ni kwamba kila chama ina ile wanasema ni mechanism yao. Kumbuke Jubilee hapo awali pia ilikuwa na shida na kina Omanga, akina Isaac Mwaura, ingawaje kesi ile iliweza kujifuata sana, kuchukua muda mrefu mpaka kutatuliwa. Ndio maana nakwambia ilijikokota sana. Ndio maana nakwambia hata hizi pia kidogo itajikokota, kwa sababu ujue mtu anatoka katika stage moja hadi nyingine. Lakini kile ambacho tunafaa kusema katika Kenya ni ukweli wa mambo ni kwamba lazima ile tunasema political hygiene lazima tuwe nayo. Sababu ujue si ati UDA pia ni safi sana, pia ina shida zake. Kuna wale ambao wako pale ni wabunge na kuna wale ambao wanahisi labda kidogo wanakandamizwa, wananyanyaswa, yeye tu sauti yake. Ni kwa sababu ile mambo ya respect the party leader. Kila kitu party line, party position. Ndio maana unaona Osoro alituambia wakati wa finance bill, the government never loses. Unajiuliza swali, yeye pia anasahau pia yeye ni serikali, kwa sababu legislature is a part of government. Ujue si kila kitu ambacho serikali nataka bungeni lazima ipite. Ukiwa mwakilishaji wangu, kama kile ambacho serikali inataka, executive inataka kidogo inaniguaramia ama inanigusa kidogo, nasikia uchungu, kama mwakilishaji wangu, hata kama uko katika coalition ile, unafaa useme hapana. Lakini shida ambayo tunayo ni si ODM peke yake, hata UDA pia unapata kuna ile party line, party position na panel beating. Ni kama ni ng'ombe wote wanapelekwa kunywa maji na hakuna kurudi nyuma. So unapata, ndio maana nasema lazima tuwe na political hygiene. Si shida haiko tu ODM peke yake. Utapata kuna wale pia wako Wiper kidogo pia wana malalamiko yao, lakini hayatokei. Useme tu wale wako ODM kidogo labda watasema ni vichwa ngumu kidogo. Lakini upate hao wengine kuna ile tuseme wote wanasiasa wote ukiongea nao kando watakwambia hiyo haizi guza, haizi ongea. Hata hapa tuseme kidogo waweze kuwaita, kuna mjadala fulani hawataka kuguza, sababu wanajua ukiguza kuna simu fulani itapigiwa. Sasa pale ambapo tutaweza kupata independence, wale ambao tumechagua pia kidogo waweze kutumia akili, isiwe tu kila siku unapiga simu unaambiwa unapiga kura mahali fulani ama kwa sababu fulani. Ndio tutaweza kutatua hii shida ambayo ndugu yangu anasema ni utovu wa nidhamu. Ndio.
Naam, asante. Kennedy, kuna hoja ya vyama vya kisiasa, wanasiasa kwa jumla kujiandaa katika uchaguzi wa kipindi kijacho mwaka 2027, wakati Wakenya wengi wanatarajia kwamba kazi ingekuwa inafanywa kwenye kipindi hiki. Hili unalichukuliaje wewe kama mkereketo ambaye uko kwenye chama na unasimamia masuala ya demokrasia ya chama?
Kwanza tunajua kwamba uongozi wa nchi hutokana na uchaguzi, na nchi yetu ya Kenya vile tulivyo ni kwamba uchaguzi lazima tukienda, lazima tuwe na chama, na wakati ambapo chama chochote kile kinajiandaa kwa uchaguzi, hata upinzani wakati huu tayari wamesema wao pia watamtoa rais katika uchaguzi unaokuja. Na jambo ambalo linaendelea kwa wakati huu hata sio chama cha UDA kimeanza, ni ODM wamejipiga kivyao, na ndio sababu tuko na mjadala huu wa leo. Kile ambacho kinaendelea kwa UDA ni kwamba tunajitayarisha kwa uchaguzi wa mashinani ili tuweze kuwa na viongozi wa chama katika kiwango tofauti tofauti. Na pia katibu mkuu wa chama Bwana Malala naye amependekeza tu kwamba vyama vingine viweze kuvunjuliwa mbali viingie katika chama kikuu. Najua ni mjadala pia, lakini kuna sababu pia ya hayo. Mimi ningependa kukuambia kwamba nidhamu katika chama ama katika vyama vya kisiasa ni kawaida nidhamu yetu wa Kenya kwa jumla. Mkenya yeyote siku ya leo hana nidhamu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza Wakenya wakati tulijipatia katiba, hatukujipatia katiba tukijua kwamba katiba hii iko na nini. Kwa mfano umezungumzia sasa hii sheria za kusimamia vyama vya siasa. Katika katiba yetu kipengee chake kinasema, kipengee cha 4 kinasema kwamba hakuna sheria yoyote Kenya hii ambayo inaweza kuwa zaidi ya katiba yenyewe, kwa sababu katiba ndio sheria ya mwisho. Na hii katiba ndio inatoa haki ya kushiriki katika uchaguzi, ndio inatoa haki ya kuingia katika chama chochote cha kisiasa, na ndio hutoa haki ya kuchaguliwa. Kwa hivyo kama kuna sheria yoyote ambayo kwa kiwango hata kama, kwa hivyo utapata kwamba katiba ya chama hata sasa ni sheria ya chini sana ukilinganisha hata na sheria zinazosimamia vyama vya kisiasa. Kwa hivyo katiba ya chama haiwezi kuruhusu chama hicho kuwa na nguvu zaidi ya kumtoa mtu bungeni kwa njia ya urahisi vile walifanya. Kwa hivyo mimi nitaomba mahakama yetu yaweze kuangalia vizuri swala hilo, na pia tuwe na maelekezo ya mahakama ya kuu, mahakama kuu, mahakama ya upeo, ili tuweze kujua kwamba hivi vyama vya kisiasa vinafaa viwe na nguvu hadi kiwango gani, kwa sababu kwa wakati huu wale waliowachagua wale wabunge tayari wameambiwa kwamba hao washafukuzwa, wao wako tayari wanangoja uchaguzi, na unakuta kwamba ni kama kudharau vyombo vya sheria na pia kuvidharau vile viwango vilivyowekwa na katiba.
Naam, Nurdin, masuala ya jukumu la mahakama katika kuhakikisha kwamba sheria ya vyama inatekelezwa inavyofaa, mbali na kule kuchaguliwa kwa lile jopo la kusikiliza ile migogoro inayohusiana na vyama vya kisiasa, ile tribunal, na hiyo inakuja baada ya kwamba mtu amekwenda kwenye ofisi ya msajili wa vyama na mambo yakawa yameshindikana.
Ndio.
Jukumu lake ni lipi mbali na hilo, kuhakikisha kwamba sheria basi zilizotungwa chamani na katika masuala ya vyama basi pia kwenye ile katiba zinafuatwa kikamilifu?
Kwanza katiba pole. Kwanza kabisa unajua mahakama kabla isikize kesi ile ndio ilete maamuzi yake, lazima iangalie kwamba ratiba yote imefuatwa. Uliitwa ukapewa zile mashtaka ambazo wako nazo, wakapewa fursa ya kujitetea, ukaweza wakatoa maamuzi, ukatoka pale ukijaribu kata rufaa, ukaenda kwa msajili wa vyama, ukaenda katika ile tribunal, ndio umekuja pale. Lakini upate pale ukiweza kuruka uende kutoka, unaona kama sasa kama hawa ambao umesikia kwamba wamefurushwa, kuna wale ambao wanasema wanakimbia mahakamani High Court, ujue bado watarudishwa nyuma, sababu ujue mahakama, ingawaje ndugu yangu amesema katiba ya chama ni ndogo sana, mahakama bado ile mahakama itaangalia katiba ile ya chama inasema nini, pale ambapo kuna mgogoro inasuluhishwa vipi, na pindi ambapo maamuzi yamefikiwa vipi, ndio inaangalia maamuzi yale ni ya haki. Kama si ya haki basi yanatupiliwa mbali, lakini kama ni ya haki tena upate yanashikilia. Ndio maana naona katiba ile bado ina uzito, kwa sababu yule msajili wa vyama ni katiba ataangalia, Pale kwa tribunal ni katiba yenyewe wataangalia. Ingawaje ndio maana nimesema ujue hakuna sheria ya mtu mmoja na sheria ya mtu mwingine. Unajua sheria haiwezi gawanyika iwe yangu na yako. Inaniumiza mimi lakini wewe inakupa ufalme. Hiyo si sheria. Sheria lazima iweze kukata kote. Unajua kama msumeno ikata pande zote mbili. Ndio maana wale ambao wanasema wanahisi ya kwamba kuna wale ambao kidogo wameponea, kuna wale wametozwa faini, na kuna sisi ambao yetu ni kubwa zaidi tumefurushwa. Sasa ujue mambo haya yote bila italingana vile ambavyo watajitetea. Wakiweza kuwasilisha kesi yenye nguvu, basi watu hawa watakuwa tu kwa miaka 5 watakuwa pale. Ingawaje hata kama watakuwa napendwa na chama, watakuwa bado. Ndio.
Naam, Kennedy, katiba ya chama kama ulivyotaja ni ndogo na kuna katiba ya Kenya ambayo itakuwa iko juu ya katiba ya chama. Kuvunja kanuni za chama ambayo ni katiba ambayo imeundwa na watu kidogo na ni rahisi kufuata, inasema nini katika nidhamu ya viongozi nchini? Kwa sababu mara nyingi unapounda sheria ambazo zitakuwa zinakuongoza katika kufanya jambo fulani, alafu uzikiuke sheria zenyewe kabla ya hata kukiuka sheria ambayo ni ya katiba. Hili linasemaje kuhusiana na desturi yetu kama Wakenya na hata viongozi?
Ndivyo nilivyosema hapo awali kwamba sheria, nidhamu pamoja na desturi yetu ni sisi wenyewe. Hata wewe ndio ungekuwa mbunge pale wa Lang'ata kwa mfano, ungefanya tu kile ambacho Jalang'o alifanya. Hata mimi ningekuwa hapo ningefanya hivyo, kwa sababu ya turadi na vile ambavyo tumekuwa tukiendeleza biashara zetu kama taifa. Kwa nini ninasema hivyo? Bidaya na wakili, ningependa kuwauliza tu, ukiangalia wakati huu Bwana Kalonzo Musyoka yuko na kikundi fulani cha wana Azimio pale Bomas, sio? Wanafanya mazungumzo. Na ukiangalia upande wa upinzani wanangoja matokeo ambayo yatatokana na hayo mazungumzo. Inamaanisha kwamba upande wa upinzani tayari wako kwenye meza ya mazungumzo na wale waliowashinda. Shida ni wapi ikiwa mbunge ambaye yuko upande ulioshindwa akienda kuongea na rais ambaye amechaguliwa? Kwa sababu Kalonzo yuko pale kwa niaba ya Raila, vile ambavyo wale wawakilishi pia wa serikali wako pale kwa niaba ya rais. Inamaanisha rais na Raila wanazungumza. Kwa nini mbunge asizungumze na mbunge mwenzake? Kwa nini mbunge asizungumze na rais? Jambo ambalo ni la kimsingi hapa ni utovu wa nidhamu ambao umekuwa na lazima, kama tunataka kama taifa kuendelea, lazima tushughulikie. Tutaishughulikia namna hii. Kwanza tuelewe katiba yetu inasema nini. Hizo katiba zote ambazo tunasema za chama ama vyama vyote hutokana na katiba. Na hizi sheria zote ambazo zinatawala maingiliano yetu na vile tunavyofanya kwenye vyama vya kisiasa hutokana na katiba na hutoka bungeni. Kwa hivyo mimi nasema chombo kikuu ambacho bado kitaweza kuamua kama Jalang'o, kama Elisha, kama Professor Ojienda na hao wengine watarudi kwa uchaguzi, chombo hicho lazima kitakuwa ni katiba. Na kuangalia kwamba kama alitenda kosa Bwana Ojienda, hao wabunge kama walitenda kosa, basi lazima liweze kujulikana ni kosa lipi. Kama ni kuenda kuongea na rais, basi mazungumzo ya Bomas pia kwanza lazima yasimame, kwa sababu ni makosa basi kulingana na vyama vya kisiasa, kulingana na katiba ya chama. Kama kwenda kuongea na rais ni hatia ambayo inakufanya unafukuzwa, basi mazungumzo na rais yasimamishwe kwanza, kwa sababu ni kuvunja sheria ya chama cha ODM.
Naam. Nurdin, wabunge ambao wanaashiria kupokonywa vyeo katika kamati za bunge kama njia ya adhabu, hili kisheria linakubalika na ni kwa misingi gani?
Unajua kwanza ilishaifanyika hapo awali, walijaribu na Aisha Jumwa lakini ilishindikana, nakumbuka hapo awali. Ujue kamati hizi, unajua kuna zile house leadership. Sasa ujue kwanza sheria inasema kila mbunge anafaa kuwa katika kamati. Sasa ukisema umemtoa kwa kamati, inamaanisha kwanza sheria ya bunge kidogo imevunjwa. Sababu unajua anasema anafaa at least 2 committees. Sasa kama hayuko katika kamati inamaanisha ni mbunge bila kamati, kumaanisha yuko tu. Sasa hapo kidogo kutakuwa na tashwishi. Ndio, lakini kile kwa kikubwa kile ambacho Raila ambaye anawaambia hawa tisa, ni tisa sio? Hawa wabunge wa tisa na seneta, ni kwamba anataka warudi uchaguzini. Kwa sababu anajua, tuseme ni kama anataka kuadhibu. Anasema wakirudi uchaguzini wataenda nyumbani. Nimemsikia yule ambaye ni Secretary General ama katibu wa ODM akisema kwamba lazima ataita NDC, Na waweze kupitisha yale ambayo maamuzi yamepitishwa ya kuweza kuwafurusha watu hawa chamani, ndio baadaye waweze kutaka uchaguzi mdogo katika eneo tofauti tofauti, watu hao waweze kwenda nyumbani. Unajua ni ile tuseme tu ni kidogo ni vile ambavyo nilikwambia. Kila mtu anataka kuonyesha ubabe wake katika siasa. Kuna wale wabunge ambao wanaonyesha tumefika hapa, tunaweza kuwa bila wewe. Ndugu yangu amesema hapa imefika mahali wamenawa mkono, wameachana na yule ambaye anaonekana ni kinara wa ODM, na upate wale wabunge wanahisi ya kwamba labda wengine wao wanahisi ni wakati wetu kwenda mahali fulani. Ukweli ni kwamba hata kama wanasema wanatafuta maendeleo, watu hawa tayari hawako ODM, hawa wameshaenda. Ile Junet alikuwa anasema imeenda, hawa wameenda sababu watu hawa wako na rais. Na tuseme leo hata uchaguzi mdogo ufanyike, utaona kuna wale ambao kidogo wataogopa, watasema watasoma independent, kwa sababu unajua vile nimekuambia kura zetu kwa kikubwa ni za kikabila ama ni za ngome tofauti. Mtu anajua nikisimama na chama fulani kidogo itakuwa vigumu. Utaona kuna wale ambao watasema watasoma independent, lakini kwa kikubwa watu hawa hata tukienda mwaka wa 2027 tukiwa hai hawatakuwa ODM, watasoma na vyama tofauti. Hii inakuashiria kwamba ingawaje ndio wanasema wameenda kutafuta maendeleo, hakuna mahali wanasiasa wanapatana hivi, wanakaa chini, wanakunywa chai, wanaongea na siasa haipangwi. Usiwe danganywa na mtu. Hakuna mahali wanakaa chini wanasiasa wanaongea bila kuongea siasa. So upate ni kwamba Raila anahisi ni kama wameenda, so yeye anaona lazima alete watu wake. Ndio.
Tukisalia katika demokrasia ya vyama, tumeona miungano ya kisiasa ikiwa na changamoto mbalimbali kwenye siku za zilizopita, na sasa hivi kumekuwa na mjadala kama ulivyoibua wa kuviunganisha vyama katika muungano wa Kenya Kwanza na viwe katika chama kimoja cha UDA. Hili linaweza kuleta mgawanyiko ama kuleta kuboreshwa zaidi kwa chama katika miungano ambayo imebuniwa kisiasa.
Umoja ni nguvu, tengano mara nyingi ni udhaifu. Alafu zaidi ya yote ni kwamba kuna namna ya kuweka mwavuli mmoja ambao utaweza kuongoza na michakato yote ya chama. Michakato hii ikianzishwa katika vyama vidogo vidogo, unakuta kwamba inakuwa michakato mingi, inakuwa shughuli nyingi ambazo zitakuwa ngumu hata kwa muungano wenyewe kushughulikia. Kwa mfano hata wakati huu ukiangalia Azimio tayari Jubilee wamepoteza. Sasa iwapo kuna wale walikuwa wamejiweka hapo ati wao ni wako Jubilee na wako kwa Azimio, sasa wako wapi? Sababu tayari Azimio imepoteza Jubilee na mahakama ilimfurusha aliyekuwa rais na maombi yake pale bungeni kwamba hana uwezo tena wa kutawala na yeye ndiye mwenyekiti huko. Kusho huko kumesambaratika. Kile ambacho kinafanyika kwa wakati huu tena, wananchi ndio wenye chama. Ukipata kwamba ANC pamoja na Ford Kenya na vyama vile vingine vitakapofika wakati ambapo wanakubaliana na Malala bwana SG kwamba waweze kuungana, kutakuwa na NGC na kutakuwa na ND, kutakuwa na NEC. Mikutano hiyo ndio itakubali kwa jumla kwamba tuvunjilie chama chetu tuungane na hiki chama. Lakini zaidi ningependa kukuambia kwamba kiwango cha nidhamu na unafiki nchini ndio ya juu. Sasa ndugu yangu bwana wakili, Bwana Raila pamoja na kikundi chake cha ODM wanajua kwamba sahihi hatuna IEBC. Hakuna IEBC ambayo inaweza kuendeleza uchaguzi wowote. Na bado mambo ya IEBC yanazungumziwa pale Bomas, na wamefurusha hawa watu kwenye chama. Wao wanataka nani aandae uchaguzi hata kama wanaenda kwa uchaguzi.
Naam, Nurdin.
Kile cha ambacho ningesema ni kwamba tuwe na hakika kwamba hatua ile ambayo tunachukua ni ya kisheria, na tuchukue kwa sababu ambayo inaeleweka, na pia tuchukue tukifikiria kwamba ni athari zipi zitakuwa kutokana na maamuzi yetu haya.
Naam, asante Nurdin. Katika masuala ya demokrasia, kuungana kwa vyama kunarejesha nyuma zile hatua za kuwepo kwa vyama vingi kidemokrasia, au pia vile vile inakubalika kisheria, kwa hivyo si hoja? Kwa kumalizia.
Unajua sheria inakubali vyama kuvunjwa, kuungana ama kutengeneza ile wanaita coalition. Kwa sababu unajua tukiangalia hata katika katiba ya vyama vingi inaonyesha dissolution, vile ambavyo chama inaweza vunjwa, vile mali ya chama itaenda wapi. Ujue kuna mazungumzo ambayo yameanza. UDA inataka vyama vidogo vivunje. Hii kufanya si mara ya kwanza. Ujue pia Jubilee ilijaribu ikaleta shida kidogo. Ukumbuke rais amesema anataka chama ambacho si chama ya kabila moja ama kile amesema kijiji. Lakini ukumbuke Unajua wanasiasa kidogo kukuwa na vyama vyao vile vidogo kidogo wanaona hiyo ni sense of security. So wangependa, na wengine ni biashara, mtu angependa kuwa na chama chake. Ndio itakuwa vigumu sana vyama hivi kama Ford Kenya na ANC kuvunjwa, kwa sababu waliona kile ambacho kilifanyika Jubilee. Kulikuwa na malalamishi mingi. Kwa sababu unajua ukishamezwa na chama kubwa basi mambo kidogo hubadilika. Ndio.
Naam, asante mtazamaji. Nilikuwa nimehusisha Kennedy Ondiek ambaye ni mratibu wa chama cha UDA mkoa wa Nyanza. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Vile vile nilikuwa nimemhusisha wakili Nurdin Kagai ambaye pia vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana na asante kwa muda wako. Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo kwa leo katika sehemu hii ya jarida ambayo ilikuwa ni ya mazungumzo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.